Point.
Sasa hivi ni point sasa.
Hii striker niyo isajili namba 9, mrefu, ana uwezo wa kula kilo 2.
Kilo 2 za nini unga?
Vyovyote vile anakula kuku.
Kwa hiyo kamleta kwenye mashindano ya kula.
Nampa mechi 5. Nisikilize. Nisikilize ndugu waandishi wa habari. Nampa mechi ngapi? 5. Kagera aliingia kipindi cha pili. Kashacheza mechi hizi. Akicheza mechi 5 hajafunga. Naomba shabiki wa Simba wataponiona nikate mkono na serikali isiingilie. Akicheza mechi 5 hajafunga. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wanikate mkono na serikali isiingilie. Unajua wanasema Mayele Mayele, hii striker niyo isajili.
Lakini hapo kwenye mkukato wa mkono na serikali isiingilie. Mbona umezisema sana na unaomba msamaha? Na mara nyingi unasema Simba bana, leo Simba asipomfunga fulani nikatwe
No, tunaanzia hapa.
Sasa hivi yenyewe na kesi naye.
mkono, nishikwe ninyongwe.
Ngoja basi. Subiri.
Na kwa nini unaongea maneno makali makali? Kwa nini unaongea?
Najiamini na kikosi changu, nimesajili.
Aha.
Nimefanyaje?
Umesajili.
Nimesajili. Leo nacheza na KMC. KMC anipeleke uwanja wowote anaojua wapi, Madrid sio wapi, popote pale nyasi zimepigwa, mimi nambomoa. Matokeo ya mpira ninayo mimi.
Unayo tayari. Kwa hiyo kama KMC itampiga Yanga, ufanyajwe?
Ndugu mwandishi wa habari, narudia tena.
Sio kasema Guede asipofunga.
Ni kweli?
Guede asipofunga.
Hii namba 9 niliyoisajili imeshacheza mechi hizi.
Tatu.
Leo ni ngapi? Akicheza mechi 5 hajamfunga mtu. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wanikate mkono na serikali ya jamhuri isingilie. Hii striker niyo isajili, ukimwona injinia kasaini, kasajili mtu kasaini, kamtia akilini, anamfuata mtu mpaka anampigia magoti. Injinia ana akili timamu. Ina maana kwamba hii striker niyo isajili ni zaidi ya Mayele. Hii Mayele alivyoanza mpira, kwani alianza vizuri? Huyu bado hajajuana na watu. Hii striker ni hatari, inakaba. Kama kuna mtu mimi huyu anaongelea kikosi chake na kisifia, mbona nimekigonga 5? Mbona ongelei 5? Mbona ongelei 5? Ina maana hiki kikosi anachokiongelea ni kibaya, mbona kimemfunga 5, KMC imempiga 5. Ina maana hii ni Real Madrid, hii ni Arsenal, Manchester, lakini ukiongelea mtani unaongelea Kandondo Cup, sio comedy. Mimi nataka niongee ni ukweli. KMC leo nacheza naye pale Morogoro. KMC nacheza naye pale ngapi?
Morogoro.
Wanaobeti, mnaobeti weka magoli mawili. Yaani ni mawili tu, hayatazidi. Na kama sitamfunga magoli mawili, naomba shabiki wa Simba wataponiona wanunue sabuni, nitakula mche wa sabuni nitaumaliza. Nisipomaliza wanipige makofi na serikali ya jamhuri isiingilie. Kama sipigi magoli mawili pale Morogoro. Hivyo unaijua da Young Africa wewe unachezea.
Ngoja kwanza kabla hajaongea wewe hujaongea.
Hivi Devi
Juzi Simba alikuwa anacheza Meja Jenerali pale, na kwenye mechi ile ulionekana ulikuwa pale, na mimi pia nilikuona, nilikuwepo pale. Baada ya mechi kwisha walikuvamia mashabiki. Ilikuwaje?
Ni kweli nilisema kwamba Simba akimfunga ile goli 4 ile ilikuwa nani alimfunga goli 4. Simba alibahatisha. Nikasema waninyonge kama Saddam Hussein. Kwa hiyo walipofika pale kweli wakanibabanisha. Nashukuru sana serikali iliingilia, JKT ikasema acheni wale, kweli walinipiga.
Serikali iliingilia.
Iliingilia JKT walisema muacheni, muacheni. William alinisaidia, ni mshabiki wa Simba, alisema muache, muache. Lakini nataka niongee ni ukweli. Unajua kila mtu anaopata 5,000 kwa siku, anaopata 5,000 kwa siku, kuna siku atapata 20,000 tu. Simba ile mechi alibahatisha. Na ile mechi ya juzi kabahatisha.
Ngoja, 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 ngoja. Hapa ametoka kusema serikali isiingilie akitaka kukatwa mkono au kupigwa makofi, lakini sasa hivi amesema serikali iliingilia akasaidiwa.
iliingilia.
Amemshukuru sana serikali imemsaidia.
Ya JKT.
Mbona hauko static, mbona wewe ni hauko static, uko dynamic.
Na no, subiri basi niongee, subiri niongee ukweli.
Yaani unabadilika badilika, uko dynamic kama kinyonga. Kama kinyonga.
Narudia tena. Unajua mtu ambao kila siku anapata 5,000 kila siku, kuna siku atapata bahati, atapata 20,000. Simba ile kumpiga mtu goli 4 ilikuwa kama bahati, na juzi ilikuwa kama bahati, lakini kiwango cha Simba bado ni kiko chini. Ndio maana mimi nakuwa naiangalia ubora wake Simba sasa hivi haina ubora.
Sawa.
Ndio maana hata ana kibarua na ASEC. Niweke hadi
Unataka hadi
ya ASEC hii mechi Simba mfunga ASEC. Simba mfunga ASEC kule kwake. Mama ye. Simba akimfunga ASEC kule. Naomba kuna mshabiki wa Simba anaitwa Mzaramu, pande la baba limeshiba. Naomba lile pande la baba linifuate pale, linifuate pale kwa Shilole pale na wanapokula msosi pale. Lininige, lininyonge, na serikali ikiona lininyonga isingilie, na washabiki wa Simba huko wanapiga makelele. Kama atamfunga ASEC kule kwake kule. Simba funga ASEC. Amna. Wewe ndugu yangu, Ukimfunga Aseki, naomba ninyongwe kabisa na serikali isingilie na Mzaramo ndo akamate shingo, alafu pasi milioni 1 achukue kitambaa niweke mdomoni. Simba akimfunga Aseki kule kwake kule, na serikali ya jamhuri yenye huruma isinionee huruma, isiingilie. Itanikuta pale kwa Shilole pale, mama anaulisha watu misosa ananepesha pale, atanikuta pale pale.
Sawa, kwa Mzaramo ndo atakufuata wewe.
Aje na washabiki wa Simba.
Sawa bana. Basi sawa, bwana sawa. Leo kazi.
Yaani nilijisahau clip ilitembea. Mke wangu alikasirika.
Ulijisahauje? Yaani ngoja unasemaje?
No, mimi kuna siku nilisema Mayele alikuwa sisi alikuwa tujawahi kumfunga Namungo kwenye ligi. Mayele akaja akamfunga kwa tobo kama uliona ni goli. Ile furaha nilisema mimi ningelikuwa mwanamke ningemzalia Mayele watoto watatu. Mke wangu alikasirika, akabeba mizigo akaondoka, akasema na sitarudiana na wewe. Nikamfuata kule Mkwela nikakuta mambo sio mazuri. Kwa kifupi mke wangu hata kama ana mtu kadhaa mimi atarudi. Kwa vyovyote vile bado nampenda. Mke wangu aliniacha bana kisa Yanga da Yanga Afrika bana. Naongeeni ukweli bana. Mpaka mimi sina mke leo kisa kuipenda Yanga. Ndio hivyo la ndugu mwandishi wa habari.
Yaani mpaka leo una mke kiza kuipenda. Hiyo kauli iliponyoka, ilikuwa ni furaha au ilikuponyoka?
Unajua siku zote mtu akifurahi unaponyokwa neno. Nilitamka kabisa kwamba mimi ningelikuwa mwanamke ningemzalia Mayele watoto hao watatu. Narudi nyumbani nakuta mke wangu kaweka vitu kwenye milango, akasema mimi siwezi kukaa. Yani aliongea vitu saki kuviongea. Akaenda kwao Tunduru Mkwera kule. Mpaka sasa hivi yuko kule, mpaka kila nitaka kumrudisha anasema mimi pike sasa hivi mimi sijui nifanye fanyeje mpaka mke wangu arudi. Lakini anyway,
Jumapili uje Kawe.
nini nitakuja.
Jumapili ufike Kawe.
Nitakuja hapa ndo nyumbani, nitakuja.
Jumapili ufike Kawe. Nafikiri ukija Kawe Jumapili ukapate maombezi,
Nikapate maombezi
Nitakuja.
atarudi nyumbani.
Boniface Mwamposa Bulldozer.
Vitu vinawezekana, vitu vidogo sana hivi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa sawa, unatakia nini wewe?
Mimi nimeongea kuhusu ukubwa wa wachezaji. Hata huyu jamaa alichokiongea hadi Simba wanacho kugangania wachezaji wakubwa. Ehe. Kwa watupe tupe wachezaji. Mfano tuangalie kidogo Yanga. Aziz Ki ana miaka 15. Ana miaka 15.
Aziz Ki na miaka 10 na ngapi?
Tukiangalia Aucho ana miaka 21, Nondo ana miaka 23. Wachezaji wa Yanga wana miaka 23 kushuka. Ndio maana Yanga inafanya vizuri. Engineer leo alichokifanya pale ni kuanzia wachezaji wadogo, wadogo. Lakini Simba so naongea uongo. Simba tuangalia sasa.
Unaongea uongo kwa sababu huwezi kusema eti nani Aucho na miaka 15.
Sasa unaona Aucho mkubwa
Aucho yani Aucho na miaka 15 Aucho.
15.
Aucho.
Ndio Diarra ndo na miaka 21. Ni watoto wadogo.
Yaani Aucho na Diana ni mkubwa.
Aucho mkubwa sana kwa sababu Aucho amepita mpaka Simba.
Aucho amepita mpaka?
Aucho kapita mpaka Simba.
Kaka.
Aucho kashacheza ligi Misri, Aucho kashaenda mpaka India, kamaliza mpira karudi zake nyumbani. Kacheza Gor Mahia.
Labda watu hawakumbuki. Aucho amecheza hadi Simba. Mbona leo kuna vitu vipya navisikia?
Unajua kwanza huyu jamaa anamwambia, anaona anaponaje pale kati? Aucho pale anapofanya pale kati.
Ngoja kwanza tumalize hiyo mada. Taje huo umri wa wachezaji wako wa Yanga wote, taje hapo malize kwa sababu tulikuwa tunaongelea hapa Kagera Sugar.
Aziz Ki ana miaka 15, Aucho ana miaka 19, Diarra ana miaka 21, Nondo Mwamnyeto ana miaka 23, ndo mchezaji mkubwa. Ni watoto wadogo. Ile
Kwa hiyo Yanga pale hakuna mchezaji mwenye miaka 30.
mtu wa miaka 30 ni rais wetu. Ndo ana miaka 30 ni mtoto mdogo, engineer. Yaani mpaka hata likaweni ni vitoto, ndio maana tunakimbia kimbia.
Kwa hiyo kina Kagera wanafeli kwa sababu ya umri.
Umri. So Kagere tu hadi Chama. Mfano kama Saido anaonekana anakimbia kama kazeeka, anawahi anakimbia sekunde 10 kwa nguvu, afu zilizokwenda kashachoka.
Anapumza dakika ngapi?
Sekunde 10. Tuangalie ni mechi ya juzi alichocheza na MKK yani hapa JKT. Angalia alichokuwa anakifanya. Anaenda anajigonga kwa mtu anadondoka. Ndio maana mimi kila siku nawaambia, unajua washabiki wa Simba au uongozi wa Simba wawe wawazi, wamuite engineer rais wetu, wampigie magoti, wampe bilioni 2. Hivi wewe unafanyaje mpaka Yanga inakuwa kubwa? Akiwapa akili moja tu. Kwa kuwa akili moja ya engineer ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. So naongea ni ukweli. Akiwapa akili moja tu Simba itafanya vizuri. Lakini kwa hivyo akisema oh tutaonekana sio na nini, Simba itafanya chochote kile. Kwa sasa hivi Simba inabidi kikosi chote wakiteue, abaki Kibu Denis.
Yaani akili moja engineer izidi akili ya viongozi wote wa Simba.
So hiyo inaonekana. Ngoja tuongeeni ukweli. Kipindi engineer hajaingia kwenye mipira, tulionekana kwamba alikuwepo rais, alikuwepo Mo. Ligi zilikuwa chini. Lakini engineer baada ya kuja kwa Yanga, nani ligi zinakuwa kwa ajili ya Yanga Africa. Ndio maana mimi na wanadamu wote tuna akili 10 10. Lakini akili moja ya engineer inafanya kazi kimipira lakini ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Ally Kamwe tu, Ally Kamwe anaonekana tu. Anaongea vizuri. Huwezi kumfananisha na msemaji mkuu Wa Simba. Yeye anaongea ongea tu. Yaani no, mimi naongea ni ukweli. Wewe meli ya Titanic unaijua? Meli ya Titanic kipindi inataka kuzama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanatumbuiza kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Kwa hiyo na Ahmed Ally kasajiliwa Simba, Alaes chama tutaenda, anakuwa anawabembeleza hawa rafiki zangu hawa ili wafurahi, lakini kwa sasa hivi Simba bado. Bado kabisa imefika robo barani, lakini mwaka huu sijui kama itaenda. Kuna ASEC kule anaenda kubomolewa hapa tarehe 24.